University of Dar es Salaam leo kwa kikao cha ni kama semina ya siku mbili kwa ajili ya kupata maoni ya wadau kwa ajili ya mpango wa maendeleo ya sekta ya elimu. Mpango huu wa maendeleo ya sekta ya elimu uliandaliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka 21-22 ambao unakwenda mpaka 25-26. Kwa hiyo timu mbalimbali zimekaa, timu za kitaifa ambazo zinahusisha wataalamu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Wizara ya Fedha, Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma na Mipango, lakini pia na NBS. Wamekaa kwa ajili ya kujaribu kupitia huu mpango wa maendeleo wa sekta ya elimu ili kuona kwamba unaboreshwa uweze kuendana na mambo ambayo yanayojitokeza. Kwa mfano, sasa hivi kuna sera mpya ya elimu. Kama unavyojua sera mpya ile ya mwaka 2014 ambayo imepitiwa. Sasa hivi kuna sera ambayo tunayo toleo la mwaka 2023 ambayo ina mabadiliko makubwa. Kwa hiyo lakini pia wakati wanapitia huu mpango wa maendeleo wa sekta ya elimu walitumia maoteo, lakini mwaka 2022 tumekuwa na sensa. Kwa hiyo sasa huwa ni utaratibu kwamba mnapokuwa mnaandaa mpango wa maendeleo wa sekta ya elimu lazima mshirikishe wadau mbalimbali. Kwa hiyo timu zimeshakaa, zimeandaa, zimepitia, zimechambua na kuanza kuboresha ili mpango huu utakapotekelezwa uweze kuendana na malengo na mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa basi ni elimu ambayo ni bora yenye kuweza kufikia malengo ya watu wanaotokana na mfumo huu wa elimu basi waweze kuwa na ujuzi na maarifa ya kuwasaidia kuweza kupambana na mazingira yao. Sasa hiki kikao cha leo ni kikao ambacho wanashirikisha wadau kama vile wadau ambao wameshiriki wako hapo watu wa UNICEF, lakini wameleta wanafunzi kutoka shule za msingi, tunao wanafunzi kutoka shule za sekondari, tunao maafisa elimu kuanzia ngazi za kata, wawakilishi wa maafisa elimu mikoa na wilaya, lakini tunao na wadau wengine wa maendeleo, lakini tuna asasi za kiraia kama wanapaswa kuwepo hapa Twaweza na kadhalika. Lengo ni kuangalia, je, malengo ya elimu yaliyowekwa kwenye huu mkakati, je, mikakati iliyowekwa imewekwa vizuri? Ni mikakati ambayo inaendana na hali halisi ya kiwango kinachotakiwa kwamba mtu anayepitia kwenye mfumo huu wa elimu kuanzia ngazi ya elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, elimu ya watu wazima na ngazi ya masuala ya elimu upande wa vyuo vya VETA, lakini pia elimu upande wa vyuo vikuu, kwamba mpango mzima huu uwe ni mpango ambao unakuwa na mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba Watanzania wapate elimu ambayo ni bora. Ndio maana unaona imeangalia wanafunzi, inaangalia walimu wanaoandaliwa na inaangalia pia ufundi na mambo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo lengo kuu, hiki ni kikao muhimu ambapo tunaamini leo na kesho tutapata hayo maoni ambayo sasa yatatusaidia kuboresha mpango wetu huu wa maendeleo ya sekta ya elimu ambao tunakwenda sasa kuutumia katika kusimamia utekelezaji wa utoaji wa elimu. Mambo yatakayojadiliwa hapa nadhani mojawapo pia ni katika ukiangalia mpango wa maendeleo wa sekta ya elimu kuna masuala ya sayansi, teknolojia na innovation, ambapo hayo mambo ndio yanayotakiwa kwamba nchi yoyote ambayo inakuwa na maendeleo makubwa katika sayansi, teknolojia na innovation ambayo inakuwa imeendelea katika utekelezaji wa hayo mambo inakuwa na mafanikio makubwa katika masuala ya maendeleo ya uchumi wa nchi pamoja na binadamu. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa basi iweze kuwapatia hao wanaopita kwenye mfumo wa elimu ujuzi, maarifa na sayansi na teknolojia ambayo itawasaidia waweze kuhakikisha kwamba wanakwenda kuchangia katika kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unafanikiwa. Na nchi zilizoendelea sana sana zimewekeza sana kwenye masuala ya sayansi, teknolojia na innovation. Na ili tuweze kufanya hivyo basi inabidi katika huu mpango pia unaona kuna vyuo vya ualimu. Na vyuo vya ualimu ndio vinavyozalisha walimu. Kwa hiyo hapa ina maana itaangaliwa ule mpango, je, umejipanga vipi kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa ni elimu bora ambayo inakwenda kukidhi mahitaji ya sayansi, teknolojia na innovation, ambavyo hawa watakaoajiriwa wanaweza pia kusaidia kuleta mafanikio. Lakini umeona kuna vyuo binafsi hapa, wanapaswa kuwepo na watu wengine kutoka kwenye sekta nyingine za viwanda na kadhalika, ambapo sasa yote yatajadilika ili kuweza kuhakikisha kwamba mtu anayepitia kwenye mfumo huu wa elimu basi aweze kujiajiri, lakini pia akienda kuajiriwa huko kwenye viwanda awe na maarifa na ujuzi ambayo yanahitajika huko viwandani ili kusudi kuchangia katika pato la taifa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.